Karibu katika Teachkrest. Hivi bado tuko katika Swahili series na tunataka tuangalie sajili ya hospitali au zahanatini au kituo cha matibabu. Mwanzo kuna msamiati maalum kama vile kipima joto, kipima hewa. Utapata kwamba tuna glafu, tuna mgonjwa, tuna daktari na kadhalika. Pia tuna tauria au tasfida. Pana matumizi ya lugha ya heshima na adabu, na hivyo basi kuna kuwepo na tasfida. Kwa mfano, badala ya kusema nimezaa, utasema nimejifungua. Badala ya kusema nimekuwa nikifanya nini, nikikojoa, naweza sema nilikuwa nikita bawali na kadhalika na kadhalika. Pia kuna matumizi ya lugha yenye upole kwa sababu haswa kutoka kwa mgonjwa. Unahisi vipi? Daktari anamuuliza naye anamjibu. Hivyo pia inaleta sifa nyingine ambayo tunaona kwamba kuna udadisi, kuna lugha ya udadisi ili daktari aweze kujua mgonjwa anaugua nini. Pia kuna kukatiza kauli. Daktari huenda akataka kujua kwa ziada. Hivyo kuuliza, ulianza kuhisi lini hivyo kabla hujaendelea. Pia ni lugha ya moja kwa moja. Naam. Pia matumizi ya sentensi fupi fupi, kwa sababu hakuna mengi ambayo yanahitaji kuzungumzwa pale. Hayo ndiyo yaliyo katika sajili ya hospitali. Huenda akatumia lugha ya ukavu, labda mgonjwa ameweza kuaga, ataweza kusema hayo moja kwa moja bila kuficha lolote.